Asante sana ndugu mwandishi kwa swali zuri sana. Anyway, mimi kwa mawazo yangu ninahisi kwamba vitu ambavyo vinaweza vikapelekea au vikasaidia kuepuka au kuondokana na migogoro mbalimbali ya familia na wanandoa au wapendanao ili kuepusha madhara mabaya sana ikiwemo ya kiafya na mambo mengine yote. Binafsi mimi nahisi moja, afya ya akili. Yes. Yaani kama wapendanao wakiwa wana afya ya akili ambayo iko smart, kila mmoja anawaza positive, kila mmoja yuko positive kwa mwenzake, kila mmoja yuko very smart kabisa. Yaani intelligent quotient yake na emotion quotient yake ikawa iko good the way anavyo handle vitu, mambo yatakuwa yako vizuri tu kama afya zao za akili zitakuwa ziko vizuri. Ni tofauti na wale ambao labda percent kidogo ya afya ya akili inakuwa inacheza kidogo. Yes, hilo la kwanza. Lakini la pili, imani ya Mungu, hofu ya Mungu. Kama wanandoa watakuwa at least wanaamini na wanafuata misingi ya imani ya dini na vitabu vya kidini, wanamwamini Mungu, wakiwa na hofu ya Mungu, kila kitu kinawezekana. Kuna vitu vingi sana behind the scene Mungu anavifanya hata sisi hatuvioni. Yes, lakini yeye anatupigania, anafanya, ana fight up ili kuzuia nini? Migogoro na dhoruba zingine zote. Hilo lingine, lakini lingine labda ambalo naweza nikaliwazia haraka haraka hapa, nafikiri upendo wa dhati. Yes. Kama wanandoa au watu wanaopendana wakiishi, yani wakiwa na upendo wa dhati, yani wao wenyewe kila mmoja kwa nafasi yake akawa na mapenzi ya dhati kwa mwenzake, migogoro mingi sana inakuwa imeepukika. Yes, na tukiangalia hata tukinukuu tunajua kwamba upendo huficha wingi wa dhambi. Yes, yani upendo unafunika madhaifu yote. Yani mwenzako anaweza kuwa na madhaifu mengi, yani ana vitu ambavyo mwingine akiona anasema hapana, vinaweza vikaleta migogoro, lakini kwako wewe you are very happy and confident because you love and real kabisa true love. Yes, nahisi hivyo. Lakini yes, hapo hapo ukiachana na kitu cha kwanza ambacho nimesema, lazima afya ya akili iwe vizuri, lazima watu wawe wana imani na misingi ya dini na Mungu, lakini vile vile lazima watu wawe na mapenzi ya dhati, yes, ili kuepuka migogoro. Lakini vile vile kuna kitu kingine kabisa ambacho ni haiba ya uaminifu. Haiba ya uaminifu inakujaje? Hili ni somo pana, lakini ngoja nikwambie ni short tu kwamba kwa mimi lakini ninavyoona, yani ili kuepuka migogoro ya watu wanandoa, yani ni lazima kuwe kuna haiba ya uaminifu. Kuna ile tu mama baba anakuambia ninapita sehemu fulani, wewe umeshaanza kutaharuki, stress. Huyu atakuwa kwanza ameenda kufanya nini? Kwa nini kaenda huko? Kuna nini? Yani unakuwa na stress, unawaza vitu vingi sana. You don't trust him. Or kama ni mwanamke, you don't trust her. Humwamini kabisa. So haiba ya uaminifu ni somo pana sana, lakini kitu kikubwa sana watu kuaminiana, watu wakiaminiana na kama una hivi vitu vyote unajikuta unamwamini mwenzako. Yes. Na hiyo pia inasababisha kuepuka ni kitu kipana sana sana sana, lakini kwa kifupi naweza nikasema hivyo. Kwa hiyo zaidi na zaidi, kitu kingine ambacho naweza nikasema ni watu kujali afya zao. Yeah. Kama mtu unajipenda, unajali afya yako, ndugu mwandishi. Mi nahisi kama unajipenda, yani kama unajipenda unajali afya yako. Hivyo, ndugu mwandishi, wito wangu mimi kwa jamii, na kwa mawazo yangu mimi kama mwananchi wa kawaida, ninawaza kwamba Watanzania wenzangu na dunia nzima kwa ujumla lazima wanandoa ili kuepuka migogoro yote mibaya ambayo inaleta madhara mengine mabaya yanakuja kuharibu misingi ya familia na mpaka kuleta magonjwa kwenye familia au familia kuvunjika kabisa. Wajichunguze afya zao za akili, wawe na imani na misingi ya dini, wamwamini Mungu, lakini vile vile wawe na mapenzi ya dhati. Yes. Lakini vile vile haiba ya uaminifu na kupenda afya zao. Basi, hilo mimi ndo naweza nikasema. Zaidi ya hapo sina lingine zaidi. Yeah.